Soka limebadilika kutoka kuwa burudani pekee hadi biashara. Wakati wewe ukiwa jukwaani pale uwanja wa Benjamini William Mkapa au mbele ya TV yako nyumbani kama si kibanda umiza, unafurahia kuona chenga za Claitos Chota Chama au mashuti ya Balama Mapinduzi, kuna watu wanaumiza kichwa usiku na mchana kuona ni namna gani wanaweza kuutumia muda wako huu kuongeza thamani ya bidhaa na huduma zao. Haishangazi unatazama mpira na kukutana na tangazo au bango la huduma ya bidhaa fulani. Hizi ni moja ya fursa za biashara na uwekezaji katika vilabu na soka kwa ujumla. Mbinu za uwekezaji ndizo zinazozitofautisha vilabu na kuzifanya kuwa tajiri. Sasa Daily News Digital inakuletea klabu tano tajiri zaidi barani Afrika ambazo mbinu zake za kiuwekezaji zimezaa matunda kwa mujibu wa mtandao wa brief.co wa Afrika ya Kusini. Namba 5 ni Zamalek Sporting Club, ambayo hii ni mabingwa mara tano klabu bingwa barani Afrika, huku akiwa mabingwa mara 4 wa kombe la CAF Super Cup. Klabu hii ilianzishwa mwaka 1911 ikijulikana kama Kasri El Nile Club kabla ya kubadilishwa jina mwaka 1952. Zamalek ndio klabu ya kwanza kushinda kombe la ligi kuu nchini Misri ikijulikana kama Cairo League msimu wa mwaka 1922-23. Kwa mujibu wa tovuti hiyo, akaunti ya benki inayomilikiwa na klabu hiyo ina ukwasi usiopungua dola za Kimarekani milioni 18 sawa na bilioni 41.76 za Kitanzania. Na ndio maana haishangazi kumuona mwanandinga kama Kabongo Kasongo kulipwa kiasi cha paundi 800,000 kama mshahara. Namba 4 imeshikiliwa na Club Africain, ambayo klabu hii mnamo mwaka 1991 kuna sherehe kubwa sana zilifanyika kwenye mji mkuu wa Tunisia, Tunis. Sherehe zile hazikuwa za kusherehekea matokeo ya uchaguzi mkuu wala uhuru wa Tunisia, bali ni furaha ya wapenda soka wa Tunisia baada ya Club Africain kunyakua ubingwa wa Afrika kwa ngazi ya klabu kwa mara ya kwanza. Ikiwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 20, klabu hii ilianza kuonja utamu wa pesa mwaka 1971 baada ya kunyakua kombe la ligi kuu nchini humo. Mbali na soka, African inajihusisha na michezo mbalimbali kama mpira wa wavu, kikapu, kuogelea na mingine mingi tu. Ilianzishwa Oktoba 4 mwaka 1920. Namba 3 imeshikiliwa na Pyramids FC, ambayo hii katika orodha ndiyo klabu yenye umri mdogo zaidi, kwani ilianzishwa mwaka 2008 kabla ya kubadilishwa jina mwaka 2018 baada ya kufanyika mabadiliko ya uongozi wa klabu hiyo ambayo ilipanda daraja mwaka 2014. Klabu hii ya Misri imeleta ushindani ndani na nje ya taifa hilo, na hii inasababisha hata klabu hiyo kuwa na mchezaji anayelipwa zaidi, na huyu si mwingine akiwa ni mchezaji anayelipwa zaidi barani Afrika akifahamika kwa jina la John Antwi. Namba 2 imeshikiliwa na klabu ya Kaizer Chiefs FC. Hii iko chini ya jangwa la Sahara. Kaizer Chiefs ilianzishwa mwaka 1970 na ndio timu tajiri zaidi. Ina jumla ya makombe 50 tangu kuanzishwa kwake na kuweka historia ya timu yenye makombe mengi zaidi pamoja na mashabiki wengi zaidi kwenye ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara wanaofikia milioni 16. Kaizer wametoa kombe la klabu bingwa Afrika mara moja tu. Ikumbukwe kuwa mwaka 2005 timu hii ilizuiwa kushiriki mashindano ya Afrika baada ya kujitoa kwenye mchezo wa kombe la shirikisho. Klabu hii inatoka katika kitongoji cha Soweto ambacho ni makao ya watu maskini huko Afrika ya Kusini. Sasa kinara katika orodha hii ni Al Ahly. Klabu hii ikiwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 28, ndio klabu tajiri zaidi barani Afrika. Kutokana na mafanikio ya klabu hiyo, haikushangazi kwa nini vigogo kama Simba wakiongozwa na Madam CEO Barbara kutinga makao makuu ya klabu hii kwa lengo la kujifunza. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1907, wakati vita ya Majimaji ikiwa imeshika kasi huko Ruvuma, timu hiyo haijawahi kukosa kushiriki michuano ya Afrika kwa ngazi ya vilabu. Hadi sasa timu hii imeshajinyakulia makombe 8 ya klabu bingwa barani Afrika, makombe 6 ya CAF Super Cup, makombe 4 ya washindi barani Afrika. Mwaka 2001 ikatangazwa kuwa klabu bora ya karne katika bara la Afrika.
Hata hivyo, inaelezwa kuwa huenda klabu hii ndiyo yenye mafanikio makubwa zaidi duniani baada ya Real Madrid ya nchini Hispania. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya Sport Leo, Daily News pamoja na Habari Leo.